Mzee huyu mwenye anaenda na yeye ambaye mtoto yake ndio huyo hapa,
Mm.
ndio mtu ambaye amekuwa akikula naye pesa.
So baba yako.
Babangu.
So wewe hujui baba yako anadate Mama Sally?
Sijaijua kitu kama hiyo.
Uko sure?
Sijaijua.
Hello guys, mazola kama Msafiree Show guys, kama kawaida mnajua kenye tunafanya guys. So unajua mimi nishatafuta daktari maze. Juu Sally alikuwa amesema daktari aitwe maze, juu unajua sasa mambo inaendelea kukua ngumu zaidi. So unajua daktari pia akikuja anajua mambo yake na kuanga sawa kabisa. So daktari uko aje?
Yes, nimeshukuru sana kwa kunialika hapa na nataka nione vile mambo inaenda, alafu nijue mahali nitasaidia, lakini nakuahidi kwamba mambo itakuwa sawa sawa.
Mhm. Mhm. Mm. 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 Aya.
Penye daktari hapa haribiki jambo. Yes, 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 yes.
Kabisa, si ndio? Eh.
Ndio, ndio, ndio.
Aya, so huyu ndiye ako na shida, anataka kukuongelesha kidogo, alafu uone venye unaweza msaidia, si ndio daktari?
Ndio, ndio, ndio. Yes, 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 yes.
Aya.
Habari daktari.
Niko salama, labda wewe.
Hata mi niko poa. Nimekuwa nikiona vile unasaidia watu na kwa leo ningependa unisaidie.
Yes, yes, yes.
Kwa majina naitwa Sally. Mimi nafanya kazi na KDF. Saizi I'm in a vacation, but kuna situation nilipata nyumbani ambayo haikunifurahisha hata kidogo. So kuna mambo inaendelea kati ya mamangu, sistangu, bwanangu, dhidi ya nyumbani na pia kampuni, which is not good. Na kuna vitu ambazo zilikuwa zangu and for now I can't find them. Na nikiwauliza wote hakuna mtu anasema ako nazo.
Oh, umedhulumiwa.
Kabisa.
Sawa sawa. Sasa umesema huyu ndio mama.
Yeah, huyo ndo mamangu.
Okay, okay, okay. Alafu huyu ndio bwana yako.
Ex-husband.
X.
Habari ya wewe?
Mm?
Bwana yako si ex.
You know my husband, you are my ex, wewe.
Haijafikia.
Yes, habari ya wewe?
Salama sana.
Mko salama?
Ya, niko mzima.
Ndio, ndio, ndio. Habari ya mama ya Sally?
Mzuri.
Nimeona umenyenyekea kabisa.
Sijanyenyekea? Hapana. Nagojea nione kutaendaje. Nagojea.
Ushtuke.
Mimi sistuki, sibabaiki.
Mm.
Hapana.
Mm.
Sioni kama kuna kitu inaendelea.
Sasa unajua ndio niletwa hapa inamaanisha mmeongea na kuna mambo labda hamjakubaliana.
Mm. Mm.
Sasa sijui kati ya wewe na yenye mtoto anasema, sijui kama kuna ukweli ama kuna uongo ndani.
Mm. Mm.
Kama unaweza niambia tu kwa sahi nione vile tunafanya hii kazi.
Si wewe utajua. Unajua wewe ndio utatueleza. Mm. Wewe si utajua.
Sasa
Angalia uone ni nani ako nazo hizo vitu. Mm.
Sasa kumaanisha nikisema chochote utafuata, alafu hiyo kesi ishe, si ndio?
Mi sijui. Hapana, mi siko hapo. Mi hata sijui. Yeah. Si umeitwa?
Ndio, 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 ndio.
Peana maneno.
Mm.
Peana.
Sawa sawa, mimi niko hapa.
Kuna kiburi?
Na upeane na.
Sawa daktari.
Niko na yeye tu hapa na hakuna shida.
Mm.
Habari ya Emma?
Mzuri sana.
Mko salama?
Kwa salama.
Ndio, ndio, ndio. Mama yako yuko wapi?
Nimemwacha nyumbani? Ndio.
Ako salama kabisa.
Kabisa.
Ndio, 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 ndio.
Hata yeye hatumuhitaji mama yake hapa. Na mama yake hahusiki hapa.
Okay, okay.
Acha kushinda ukiuliza, wacha kushinda ukiuliza mama Emma.
Ni rafiki yako, sasa unamkana.
Hapana.
Sasa unakaa na rafiki yako.
Hii ni familia. Hii ni ya familia.
Sasa nataka niko na ujumbe kwa ufupi tu kabla tuendelee.
Mm.
Na hii ujumbe ni kwamba naona msichana wangu hapa analalamika, anasema kuna pesa ambazo amedhulumiwa na mtu mwenye anahusika kabisa 100% ni mama yake.
Mm. Mm.
Sawa sawa. Na najua pia umejaribu kufanya uchunguzi yako, lakini mahali imefikia imekuwa ngumu, ndio maana ukaniita.
Mm. Kabisa kabisa daktari.
Ndio, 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 ndio.
Mm.
Sasa mimi nilikuwa nataka napenda kupeleka vitu haraka haraka.
Mm.
Sawa sawa.
Mm.
Kisha baada hapo nipeane mwelekeo, tumalize kesi, kwa sababu sipendi kesi moja imalize mwezi ama miezi ama wiki.
Mm.
Napenda kupeleka vitu haraka haraka.
Mm. Mm.
So kabla sijaenda mbali, anaitwa mtoto yangu Sally.
Sally. Mm.
Sally, umesema ni mama yako kukuzaa.
Wewe ndo mamangu.
Sasa mama yako kitu ambacho imekuwa ikimsumbua sana ni tamaa. Imekuwa ikimsumbua sana.
Ni kweli kabisa.
Imekuwa ikimsumbua sana. Na alienda ndio naiona nikikuwa hapa.
Umeiona? Umeona tamaa wapi? Eh?
Na hiyo tamaa ndio ilifanya mpaka mkashikana na mama ya Emma.
Eh.
Sawa sawa. Mama ya Emma.
Wewe ndio unatuambia, wewe ndio unaona hiyo tamaa. Unaiona wapi? Eh?
Wacha nimalize, nitakupea wakati wako pia utaongea, kuna wasiwasi. Na wewe ndio umeshikana na mama Emma. Na hizo documents zenye tunaongelea unajua mahali ziko.
Na kuna zile pesa ambazo umekuwa kuna amewaambia kuna safari amepanga kuenda na mahali.
Dubai.
Sasa safari ambayo amepanga kuenda Dubai, huyo mtu ambaye anaenda na yeye baba yake ni huyu. Yaani mtoto yake ni huyu.
Wewe.
Hey, mama.
Mzee, unaitwa daktari?
We mama,
Wewe ni daktari? Sasa umekuja kuleta maneno gani hapa?
Sasa
Daktari.
Yes.
Madhe.
Hebu sikia kidogo.
Ni maneno gani wewe umeleta hapa?
Sasa Unaona Mama Sally?
Umetoka wapi? Umemtoa wapi huyu?
Nani amemwambia unaenda Dubai? Si yeye ndiye amejua peke yake. Sisi hatujamwambia, eh?
Umemtoa wapi huyu? Na umemtoa wapi?
Wacha nimalize kwa sababu kila mtu ako na wakati wake wa kuongea. Nitakupea pia wakati wako uongee. Na mzee huyu mwenye anaenda na yeye ambaye mtoto yake ndio huyo hapa. Ndio mtu ambaye amekuwa akikula naye pesa.
So baba yako. So wewe hujui baba yako anadate Mama Sally?
Sijaijua kitu kama hiyo.
Uko sure?
Sijaijua.
Na mama yako ako wapi eh?
Ako si yeye.
So mama yako alienda usi baba yako akaanza kukatia.
Ai, sidhani kama ni ukweli.
Daktari anamdanganya.
Sidhani kama ni
Huyu ni daktari wa uongo.
Eh? Na daktari umejua hizo vitu. Unajua hata alikuwa amepanga kwenda safari hiyo ya Dubai.
Sasa mimi unajua kuna watu wanadharau vile navaa na watu wanadharau maybe umri pia wanadharau, lakini sasa huwezi dharau kitu yenye nimewekwa hapa ndani.
Hata nimeshangaa umejua hizo mambo zote mpaka alikuwa anaenda Dubai. Na sasa unaona amejua, sisi hatukumwambia.
Na daktari nimesikia ukitaja mamangu.
Ulikuwa umemuita.
Ndio sasa nimekwambia zile documents ambazo zilichukuliwa zenye ulimpelekea documents.
Umemuita mahali.
Ulimpelekea ama kumpelekea?
Nilimpea documents zote.
Ulimpelekea.
Ndio.
Sasa hiyo deal wako na yeye, na kabla sijafanya chochote mwenye mwenyewe ndiye azichukue kwa sababu wamepiga deal na yeye.
Na nani?
Wamepiga deal na yeye, mama ya Immaculate na
Mama ya Emma.
Mama ya Emma hata kuja hapa.
Mama ya mamangu.
Mama yako hata kuja hapa.
Mlikuwa
Mama yake si wa familia.
Jeez, huyu ni mama mgani sasa?
Ndio maana amekuwa akinipea pressure hiyo kazi.
Unadanganywa. Unadanganywa, hakuna kitu kama hiyo daktari. Unadanganya watu. Eh? Kwani unadanganya watu?
Si ni ukweli.
Sasa mimi nataka kati ya sitaki kujua kama nadanganya ama ni uongo. Lakini mimi nitapeana tu masharti moja. Na hata si masharti, nitapeana mwelekezo wa vile hizo vitu zitakuja. Sally amedhulumiwa na mama yake hapa hapa naenda amemdhulumu. Mimi nataka nifanye hivi. Mimi sipendi kupanisha mtu kabla sijampea mwelekeo sawa sawa. Na kwa sababu wakati tunaongea saa hii namuelezea ukweli, lakini anajaribu kugeuza story, anataka nionekane mubaya. Mimi sina shida kwa sababu mwisho wa safari ukweli itajulikana tu, msema kweli itakuja. Sasa mama ya Sally mama ya Sally, habari ya wewe?
Nzuri.
Kuna pesa ambazo uko nazo.
Sasa pesa gani? Unaona gani?
Ulisema daktari wanakulana
Kuna pesa ambazo uko nazo na anakula na baba ya
Wewe unaona gani?
Solomon.
Ya Solomon. Sawa sawa.
Baba Solomon ni nani tena umeleta hapa? Daktari.
Sasa nataka muende
Tena unaleta baba ya kijana ya msichana yangu nasema hapa tuko naye.
Mkutane. Lakini mtoto wangu usishtuke, sawa sawa.
Sawa.
Baada ya hapa kuna mambo tasuluhisha, sawa sawa.
Sawa.
Unajua vitu kama hizi zinaletanga hata laana kwa nyumba. Unapata hata kazi mahali huko inaleta visirani. Najua hata kwa kazi umekuwa na visirani kabla upate hii nini, hii off, si ndio? Visirani sasa vitu kama hizi ndio mpaka zinakuandama mahali huko huko. Lakini nitakushughulikia. Nitakushughulikia. Atakuja tu, sikuwa na wasiwasi, lakini sina haraka na yeye. Wakati wake ikifika hata hatutapiga simu. Wakati nitamuhitaji, sasa simuhitaji. Na hata usimuhitaji hata wewe. Lakini wakati nitamuhitaji hakuna chenye kitazuia. Atakuja akikimbia. Sawa sawa. Sasa mimi nataka nikwambie hivi Mama Sally, nimekuja hapa tusuluhishe. Sawa sawa. Mambo kama hii inatokea na mambo kama hii inaharibu familia, inaleta mpaka laana. Sawa sawa. Lakini kwa sababu umedhulumu mtoto, na mtoto ni wako, lakini mtoto akizaliwa ni wa wote.
Najua daktari nakuheshimu. Najua nikukuheshimu na kuheshimu, naweza mimi toanisha hizi makofia yako.
Asante sana.
Eh? Daktari. Naweza kutogonisha ama hata mimi naweza kukugonga wewe. Mimi sikujali wewe. Usikuje kuleta maneno ya hapa kutugonganisha na watoto wangu. Unaleta mambo ya kugonganisha watoto wangu na mzee na baba ya kijana ya mtoto wangu kwa nini?
So boyfriend yako ni baba ya Solomon, huyu ndio boyfriend yako.
Huyu ndivyo anasema. Sasa mnataka niseme aje?
Na huyu mnaenda naye Dubai ni nani?
Si ndio unasikia ni baba ya Solomon ndio wanaenda naye Dubai.
Hudi ameleta hiyo maneno.
Sasa
Hudi ameleta hiyo maneno. Amejulia wapi kwanza? Huyu daktari amejulia wapi?
So ni ukweli. So ni ukweli.
Nauliza amejulia wapi? Nataka kujua amejulia wapi.
Mbona unaongea ni kama umewashwa sana mam?
Mimi sina, si kwa hii ni uongo ya huyu, lakini amejulia wapi?
So it's true.
Ni uongo lakini amejulia wapi?
Ubako mam ni uongo mingi. Just say the truth mara moja. Hata ungesema ukweli kitambo tungekuwa tumefika hapa.
Hapana. Hiyo hapana.
Mtoto wangu.
Daktari unasema aje?
Nimekataa hata
Umenishangaza, umenishangaza.
Mimi nataka kupeana mwelekeo, sawa sawa, nataka kupeana mwelekeo.
Sikia venye daktari anasema kwanza.
Nataka kuna zile documents ambazo zilikuwa kwa nani nini na nini imepotea mtoto yangu.
Nini documents za nyumba, logbook ya gari na documents zingine bado za ofisi.
Unajua mahali ziko kama umeshika mkono ama hujashika mkono Mama Sally hizo documents zenye wanauliza?
Mimi sijui. Hapana.
Sasa mtoto yangu, unajua ukipishana na mtu mjinga hata unakuwa mjinga. Nataka nipeane mwelekeo Mama Sally, nataka nipeane mwelekeo. Nataka nipeane siku mbili. Sawa sawa, siku mbili peke yake.
Siku mbili.
Mbili peke yake.
Tufanye nini? Siku mbili mtafanya
Tupatanie hapa. Tupatanie hapa hapa hapa.
Tupatane hapa. Au sitajirete?
Alafu kuja na hizo kama umeshika kwa mkono.
Sitajirete. Wewe utasituma sikuje.
Sawa sawa. Tutakuja hapa huwa mwenyewe uko umeshika kwa mkono hivi. Sawa sawa. Siku ngapi mtoto dada yangu?
Wewe ndio unapeana siku. Si wewe ndio unajua siku na unajua siku na nani?
Si amekuambia, si amekuambia.
Nimesema siku ngapi?
Aseme. Umesema siku mbili.
Mimi sina shida.
Tatu.
Tupatanie hapa hapa hapa. Alafu hiyo kesi ishe.
Si ndio?
Alafu kwa kijana yangu Solomon. Solomon.
Yes.
Habari ya wewe?
Salama sana.
Saa zingine unajielewa kweli?
Mimi hujielewa.
Kwa sure.
Uongo, unajielewa wapi?
Kijana ako na shida. Amepitia mambo mengi lakini nitamsaidia. Hata kuna vitu mingi ambayo amefanya bila saa zingine kujielewa. Lakini nitamshughulikia akinitafuta. Nitamshughulikia.
Utamtafuta daktari bora muongee naye akusaidie.
Nitamtafuta tuongee.
Akusaidia, wache usherati sana sana hapo kwa usherati.
Sasa unyamaze, mimi naongea na daktari, siongee na wewe.
Punguza usherati.
Fungue akili kidogo.
Mtoto wangu Sally. Mimi nimefurahi sana kwa kuchukua jukumu la kunitafuta. Na hiyo inamaanisha kwamba umeniamini na unaamini kwamba hizo vitu zako zitarudi na nitakunyoroshea bado boma na kunyoroshea mambo yako. Sawa sawa.
Sawa.
Na usidanganywe mtoto wangu. Usidanganywe. Hakuna kitu itaendelea, hakuna kitu utaona. Usidanganywe.
We mam, nyamaza mam. Mam, umeongea kutosha. Kitu tunafaa kutoa ni documents. Otherwise don't say anything.
Kataa.
Daktari,
Mkono hivi.
Nimeambiwa ni siku mbili, wacha tuone kama sitakuja. Wacha tuone, tutaamini.
Wewe hadi umelala na father in law. Don't tell me anything. Daktari, nataka nikwambie thank you so much kwa kufika leo na ninatumaini pia utanisaidia kutatua hizi matatizo cause imekuwa mzito kwangu for a long time sahi. Yeah.
Sawa.
Mimi nataka kuahidi kwamba nitakushika mkono. Bora tu ukuwe mpole na chochote chenye nakuambia ufuate masharti. Alafu kitu kingine mtoto wangu, kuna mahali nilikuwa nakimbia sai.
Yeah.
So kuna watu wameningoja, ndio maana nikasema acha nipitie hapa. Nione mambo inaendelea aje, alafu mimi niondoke. Lakini nitakupea siku ngapi?
Siku mbili.
Tutapatania hapa hapa, alafu sasa nichukue hiyo kesi vizuri sasa, alafu tumalize. Lakini nakuahidi kila kitu itarudi. Hata kama ni mama yake, asikuwe na wasiwasi.
Unajua uzuri. Unajua uzuri wa daktari, yeye anakupeanga warning kwanza. Unaona maadhi umepewa warning, si ndio? Haya bro.
Warning. Ametupea warning.
Siku mbili.
Siku mbili. Wacha tuone.
So unaona anajua vitu zote zenye wanga mnafanya mpaka umeshindwa amejua aje.
Wacha tutamuona siku hiyo ya document.
Bro, baba yako anashughulikia mama yako akiwa usi.
Yu mshughulikia kiasi.
Cha uongo, sisi ndo tunalipa bili ya mamako.
Yu mshughulikia.
Why you lying?
So baba yako anadate mama ya Sally.
Mimi hata ndo nimesikia saa hizi.
So hujaisikia kitu kama hiyo?
Sijaisikia.
Eh?
Sijaisikia. Ah.
Umeenda kwenu mahali babako wako peke yako kama mama yako ako si? Hujaiona babako na mwanamke mwingine?
Sijai muona pia. Ah.
Huyu haezi ona koza endangi.
Hii ndo mara ya
Atajua je babake ako sawa ama yuko sawa.
Sasa mbona una date huyu sasa? Mbona una date baba ya Solomon? Hiyo kitu ina make sense kwako?
Nini namsumbua kwa nini? Nini namsumbua kwa akili? Ni nini? Nani ameona tukidate na yeye? Nani ameona?
Sasa mlipatana ilifikia aje mpaka mkapatana mkaanza kufanya vitu kama hizo?
Kuna mtu ameniona? Nani ameona tukidate na yeye?
Eh?
Pia kuna mtu anajua wangu.
Hakuna mtu anajua.
Lakini pesa urudishe na documents za kampuni tafadhali ma'am.
Hakuna pesa inarudishwa. Pesa yangu nirudishe kwa nani?
Unajua mtoto wangu,
Narudisha pesa yangu kwa nani? Hebu niambieni. Narudisha pesa yangu kwa nani?
unajua mbio za sakafuni huishia ukingoni,
Sawa, daktari.
Tunajua hiyo.
na chochote ambacho kinafanya kwa giza lazima kinakuja kujulikana, na mambo yote ambayo umekuwa ukifanya kwa giza lazima inakuja kujulikana. Na siku zako zimehesabika na zimeisha. Sasa chochote chenye umekuwa ukifanya kwa giza sawa sawa, chochote chenye umekuwa ukifanya kwa giza
Kwani wewe ni Mungu? Wewe ni Mungu? Ati siku zako zimehesabiwa? Wewe si Mungu.
siku zako za maovu ambao umekuwa ukifanya, especially zenye umekuwa ukifanyiwa
Msichana wako.
mtoto wako na watu wengine, si mtoto wako peke yake. Saizi tukianza kuongea hapa mambo anafanya huku nje mtoto wangu, hata utafendi hapa sahi, lakini ni mambo ya siku ingine, kwa sababu nimekwambia kuna mahali nakimbia. Sawa sawa.
Sawa daktari.
Sasa hii sio warning, sipendi kupea mtu warning, lakini nakupea tu mwelekeo. Tafadhali nakupea siku mbili, siku mbili peke yake, ukuje na hizo vitu na ujue
Kuja na hizo vitu.
Na nikikosa siku mbili.
pia mtu yoyote ambaye sasa ukikosa, ndio maana sasa safari yako itakuwa imefika ukingoni.
Lakini si mimi. Mi sijui documents ziko wapi. Hebu enda tafuta daktari. Enda ulale utafute mtu mwingine, si mimi. Wewe
Sawa daktari.
Yes.
Uzuri umetuambia wanadate na baba ya Solomon, si ndio?
Yes.
Sasa nataka bro utanipea namba ya babako niongee na yeye nimlete hapa, sawa? Tuongee tujue hii story mbona ina rotate kwa familia, tujue pia yeye mambo iko aje. So before hizo siku ziishe mbili. Sawa? Yeah, so daktari asante.
Mimi napigiwa simu, wacha nikimbie nisuluhisha mahali, halafu tutakuja tumalizie.
Sawa daktari.
Asante.
Haya, poa.
Mama, uko na siku 2 ya kurudisha vitu.
Na hata ukitoroka.
2 days.
Na uache kunionyesha hiyo mikono yako.
Hata mbili ni mingi.
Nitaivuja vuja.
Documents ako nazo. Sijui mbona anapewa siku mbili.
Nitaivuja vuja hiyo mikono yako, acha nikwambie.
Unajua uzuri daktari anakupeanga warning, amekupea warning na amekupea mwelekeo.
Kwanza huyu nitavuja vuja mikono hiyo yake. Huyu mtoto wangu.
So ndio ukipanishiwa usianze kusema.
Nitamvuja vuja hivi. Hizo document ana shida hapa akiitisha. Ni zako. Uliza we.
Documents na pesa utatoa ma'am. 2 days. 2 days urudishe.
Ungezipata wapi? Ningekuwa sikuza. Ungezitoa
Sawa.
Sawa sawa, wacha nikimbie.
wapi?
So daktari, unajua hata kazi unaweza fanya kazi hata ukiwa mbali.
Yes.
So hata akitoroka si unajua venye unafanya mambo.
Haina shida.
Utamleta, si ndio?
Mimi nahudumia watu mbalimbali. Na mimi sijapanda hata ndege, lakini nahudumia.
Hata ukienda hiyo Dubai, atafanya kazi tu hata akiwa hapa. So usijali. Si ndio?
Na usipande ndege. Usipande ndege. Nimeshukuru sana mtoto wangu.
Haya, asante daktari.
Sawa, asante daktari.
Ndege ni lazima nipande. Daktari, ndege ninapanda.
Wewe panda tu.
Napanda.
Sisi tunataka ni mali.
Mama, unajua daktari ako serious.
Akuwe serious, mimi sijali. Kwani mimi najali? Mimi sijali.
Sawa.
Hapana.
Haya. Sawa. Acha nitafute bro baba yako, sawa?
Sawa.